Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529.
Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC mzunguko wa 4 ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Highland Estate uliopo mkoani Mbeya katika wilaya ya Mbarali. Basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya Ihefu, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kukubali kipigo cha goli 2-1 kutoka kwa Ihefu, na unakuwa ni mchezo wa kwanza kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kupoteza katika ligi kuu ya NBC, ambapo tunashuhudia klabu ya soka ya Yanga ndiyo waliokuwa wa kwanza kujipatia bao katika mchezo huu, ambapo bao lao walijipatia katika dakika ya 4 kupitia kwa Pacome Zouzoua, ambapo bao hili liliweza kutengenezwa na Clement Mzize. Lakini katika dakika ya 41 Leni Kisu, mchezaji wa klabu ya soka ya Ihefu, mara baada ya Djigui Diarra kuupangua mpira uliopigwa kwa faulo ya Never Tigere, basi Leni Kisu akaweza kuingia na mpira wavuni, na kwa upande mwingine goli hilo likaweza kuifanya Ihefu kusawazisha mpaka kipindi cha kwanza kinaisha, basi Yanga 1 Ihefu 1. Katika kipindi cha pili klabu ya soka ya Ihefu wakaweza kurudi na moto wa kuotea mbali, ambapo katika dakika ya 67 Charles Ilanfya akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Ihefu bao la pili, na bao hili likatosha kabisa kuiangamiza klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Kwa sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, mara baada ya klabu ya soka ya Young Africa kupoteza, basi wapo katika nafasi ya pili nyuma ya anayeongoza ligi ambaye ni Azam mwenye alama 10, ambapo Yanga yeye amecheza michezo minne akishinda michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Young Africa amefunga magoli 12 na yeye kuruhusu mabao mawili. Yanga ana alama 9 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kumbukwe hasimu wake Simba Sports Club yupo katika nafasi ya tatu akiwa amecheza mechi tatu, ameshinda michezo yote akiwa ameshinda goli 9 na yeye kuruhusu magoli mawili. Simba Sports Club ana alama 9 zinazomfanya kukaa kileleni, lakini Simba bado yeye ana mechi moja dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tanzania Prisons. Ikumbukwe wakati mchezo huu ukiendelea, kuna tukio tata ambalo limeweza kujitokeza, ambapo tukio hili limeweza kujitokeza mara baada ya klabu ya soka ya Ihefu kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo tunashuhudia mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club waliweza kutupa machupa uwanjani, ambapo machupa haya walimtupia golikipa wa Ihefu Mapala Fikirini, ambapo tunashuhudia iliweza kupelekea mpaka mpira kusimama. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga Sports Club wameweza kuanzisha fujo kupitia mashabiki wao, ambapo kupitia Ken Mchambuzi, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, ameweza kulizungumzia hili suala la mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kutupa vitu uwanjani kumlenga golikipa wa klabu ya soka Ihefu Mapala Fikirini, ambapo Ken Mchambuzi ameweza kusema hivi: mashabiki wa Yanga Sports Club waliokuwa nyuma ya goli la Ihefu Soka Club katika kipindi cha pili, baadhi yao wamefanya vitendo vya hovyo sana. Tukio la kumlenga na vitu golikipa wa Ihefu Soka Club Mapala Fikirini sio kitendo cha kimichezo kabisa, pia inahatarisha uhai wa kijana huyo Fikirini. Najua sababu ya mashabiki wa Yanga Sports Club kumrushia vitu golikipa huyo ni namna alivyokuwa na madaha ya kudaka, huku Yanga Sports Club wakiamini mlinda mlango huyo anapoteza muda kutokana na Ihefu kuwa na uongozi wa magoli mawili. Hata kama ni timu yako, golikipa anachezea mpira au kuiba muda, Utachukizwa? Lazima alinde ushindi wake, na kwa Fikirini amefanikiwa huku akiwa na siku bora sana kazini kwa saves za maana alizofanya mbele Yanga Sports Club. NB, matokeo isitufanye tuwe makatili wa maisha au kuwajeruhi wanamichezo. Huo ni mtazamo wa Ken mchambuzi wa soka akijaribu kuzungumzia sakata hili la mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kurusha vitu uwanjani kumlenga golikipa wa klabu ya soka. Mara baada ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kurusha vitu uwanjani, basi kupitia kamati inayosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania kupitia TFF watakwenda kukaa chini na kulichunguza tukio hili. Mara nyingi vilabu huadhibiwa kutozwa faini ama mashabiki kufungiwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine huenda Yanga Sports Club wakaadhibiwa kwa kutozwa faini kwa kitendo ambacho kimeweza kufanywa na mashabiki wa klabu ya soka Yanga Sports Club kurusha vitu uwanjani wakati mchezo ukiendelea. Kwa hiyo kama Top 5 Media tunawasihi mashabiki wanapokwenda uwanjani basi wasihamasishe fujo, bali wakae na kutulia, kwa sababu mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda sambamba na kutoa sare. Kwa hiyo kila mshabiki atulize hisia zake na kuweza kuyapokea matokeo yale ambayo yatakwenda kutokea uwanjani. E bwana, kama ni mdau wa michezo, kitendo cha mashabiki wa klabu ya soka Yanga kumrushia vitu golikipa Fikirini wa Ihefu, kama mwanamichezo wewe una nchi ya kuongelea sakata hili? Shuka eneo la comment kwa comment, na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.
Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.